But so far fatherhood imekwaje?
Fatherhood iko poa. Mimi hata nimetoka sahii nilikuwa inaitwangaje? Inaitwaje permission hiyo?
Eh, hiyo do like
Mm.
Sina na kizungu.
ni maternity leave ya wazae sasa.
Yeah.
Paternity leave.
Oh, yeah, kwanza huko sini zile macountry mpaka chali watu wa live, eh?
Eh,
Yeah.
Balls zitulie kidogo, eh?
unadungwa. Kama nimetoka kupiga zangu nilikuwa na wiki 15.
Yeah. Yeah.
So hapo hivyo unakuanga ni mtoi ni wewe ndio uko in charge.
Yeah.
Mm.
Oh, yeah, ile mnasaidiana.
Mm.
Si kusaidiana, mtoto ni wako hiyo time.
Yeah.
Mtoto ni wako.
Mm.
Yeah.
Mama anarudi kazi. Kwa sasa mother anapiganga zake miezi 8 ama 9 and then wewe una take over.
Yeah. Oh, okay.
Mm.
Niko nafikiria ati mnapatiwa the same time zi.
Mm.
Unaweza ichukua venye unaitaka, but most people wanatakanga hiyo overlap.
Yeah. Mm.
So mother anachukua yake wiki 8 ama 9, unachukua zako ni miezi 3.
Mm. Mm.
So mtoi by the time umemaliza ni yako 1 year.
Yeah. So kubadilisha madaipa na vitu kaa hizo.
Badilisha madiaper sasa a lot, mi kama mi nilikuwa do a lot.
Mm.
So lazima niamke ngware, mtoi ako na activities.
Mm. Yeah.
Either asubuhi unampeleka kitu inaitwa baby singing, kuna hiyo kuimba watoi, kuna hiyo kuswim, kuna sometimes unampeleka classes tofauti tofauti tu hizi za kids, yeah, baby theater.
Mm. Mm. Yeah. So hii kuswim lazima niulize hii, unaweza kumpeleka akiwa old?
Yeah. Mi wangu ameanza akiwa 7 ama 8 months.
Damn, jo yenyewe majuu ni majuu jo. 'Cause mlionaga ile video ya nani? Ya Ombachi
Ombachi.
Eh.
Yeah.
Yeah.
akirusha mtoi, unacheki ilileta controversy huko, eh?
Eh.
Watu walijam.
Wewe.
Yeah.
Mm.
Oh.
But hiyo Ombachi si swimming, hiyo ni survival.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Si tayari anajua sasa ni kumfundisha.
Mm.
Not really actually.
Mm.
Hiyo ni inakuwa ni course, unaweza funzwa how to survive on water bila wewe kujua kuswim on water.
Mm. Mm. Yeah.
Of course like kuna hizo basic skills za kuswim, but mostly hiyo ni kusurvive.
Mm. Ah.
Mm.
Like a survival thing. Iko very popular, especially in the States iko very popular.
Yeah, but sisi mi na hii umri jo nikirushwa ni nduru nikienda kwa Yesu jo. Kuna ile age haufai kuduia hivyo jo.
Mm.
Oh, okay.
Mm.
'Cause hiyo sasa Richie hukuget hizo maprivilege, si ndio? 'Cause hizo sijui za paternity leave, 'cause ulikuwa Kenya.
Kama mi hizo sikuget.
Yeah.
Eh.
Oh, okay.
Mm.
So Fezo, wewe pia ulichukua 15?
Yeah.
Yeah.
Of course, of course.
The same time ama time tofauti?
As time wakati no, na wife you mean?
Na wife? Yeah.
Azi wife alichukua kwanza, alafu mimi.
Mlichukua pamoja maze? Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hasa walichukua pamoja juu walikuwa
Alafu so mi na Marcus tulichukua pamoja.
Yeah.
Kwa tunapatana mastroller, actually kwa tunapeleka watu wetu swimming at the same time.
Yeah. Pia wanaanza hizo months tu.
Sasa yeah. Hizo tu like 8
Mm.
Mm.
months already washaanza swimming.
Mm. Hiyo jo ni poa, kwa zile time bado hawaogopi. Si
Waogopi wako rada.
Mm.
kama hii yetu ushasikia juu ya Mtongwe feri, yani uko traumatized yani.
Mm.
By the time unaelewa jo.
yeah.
Yeah.
Yeah, so inakuwa So hiyo experience ilikuwaje? Hiyo ya ku cause na feel kuna kwa na kale ka Uafrika kako ndani kale lazima ukafinyilie.
Yeah.
So
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti.
Mm.
First of all, unajua una learn a lot about wewe na like just responsibilities.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu it's like the first time in my life na have sasa could think of someone else
Yeah, yeah.
Mm.
mwenye ananidependia fully, fully, fully.
Yeah, yeah. Mm, mm. Na ule anakuchapiaga ka smile kengine unapambika mbaya.
Eh man, alafu saa zingine pia nakukasirisha nayo nayo.
Yeah.
Kwanza akikataa kulala, sasa hapo ndo shida iko.
Yeah, yeah. Mm, mm.
Juu sasa kama ni time yako hiyo paternity, unakuta sasa utaacha mathake alale usiku mzima, mtu akiamka ni wewe uko naye.
Mm. Yeah.
Kwa sababu sasa mathake ako job kesho.
Yeah, yeah. Mm.
Akiamka ni wewe uko naye, unampatia maziwa na bottle, anarudi. Oh, akifanya mambo yake una change diaper, ni wewe like uko hands on, hands on.
Mm. Yeah, yeah.
So ilikuwa like just an experience pia.
Mm.
Na yeah, it's something that wasee wengi like most fathers at least hapa Kenya will never relate, will never understand kwa sababu sasa pia system haiko hiyo design.
Mm. Mm, mm. Mm. Yeah, yeah. 'Cause mi hata nafaa kuchukua hiyo opportunity ku apologize kwa hii phase. Mi nilichoma picha. 'Cause mi nilikuwa involved, eh?
Yeah.
But mi shida yangu waga moja. Nikienda kudoze, hauwezi niamsha.
Mm.
Ah,
Mula lakaa maiti. Unacheki yani ile nimeishia.
Mm.
So ile time niko awake, nilikuwa nasaidia.
Mm.
Time niwe doze, naamka asubuhi wife amejaa, amekunja yani, na mimi sikusikia chochote.
Lazima lazima. Ah,
Aniambia mimi sikulala usiku.
Yeah, so hapo kumekuwa na technical difficulties kidogo, but nilikuwa naambia wase jo, mi nilikuwa na apologize ya wife jo, cause atawochi ataniletea za ovyo. Yani zile za ovyo za kukumbusha, you see, niko like ilikuwa 8 years ago jo, mi nishasahau. So mi shida yangu aga nikilala nimelala. Afu nza try kuimagine hiyo design ya dem for example, after wiki 6 ashapona, so anadai pia ile kitu, alafu umpatii, alafu bado nalala. Try kuimagine ile hasira iko nayo.
Yeah.
Yeah, so acha ni apologize na yeye juu ya hiyo story. But I think Marcus, wewe ndio tuko tumefika nini yako. Unasema mlichukua leave around the same time.
Yeah.
So kwani watu wameachana na how?
Yeah.
3 months.
3 months. 3 months difference, yeah.
3 months. Oh. Alafu kwa sikuuliza nini? Boy dem?
Bongo ni dem.
Boy.
Yeah.
Boy.
Yeah.
Boy.
Oh, okay. Mliangukia maboy. Cause ushasikiaga theory ati ya kuangukia boy ama dem ya
Tuambie.
Hebu
Kiafrika?
Ngware.
tuambie tusikie.
Ati sasa mi na wewe tunapenda sana kuchapana. Kwa unapenda kuchapana ni dem.
Kweli?
Lakini atika ni wasiuchukuaga break. So watu wa break unapata
Yeah.
Hiyo ni uongo.
boy. Yeah, inasemekanaga sisi ni
Hiyo ni ukweli.
Venye najua watu wawili.
yeah.
Hiyo ni uongo.
Ah, hiyo ni ukweli.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Ah, venye najua Marcus, hiyo ni ukweli.
Yeah.
Hiyo ni uongo.
Yeah, nishaisikiaga hizo je, nilikuwa natolewa, I think nani alikuwa anatolea hizi. Kuna mse fulani uran website ya Sheng.
Mm.
Anaitwa Danki.
Stori za ajabu.
Sheng.co.ke.
Eh.
Alikuwa shinda akiniambia gata mwafu kitaka boy, make sure jo like enda hata wiki 3 bila kuchapana. Alafu tu hiyo ni boy. Lakini tukiwa msee sisi wale nataka leo na kesho. Ati ndio kwa sababu hiyo ndio kufanyaga ma firstborn wengi wa madem. Shai notice kwa family mob utapataga kuna hiyo jo. Alafu kama msee alikuwa amekaziwa alafu akapatiwa by accident ni chali. Cheki.
Jaba hiyo.
But hizo zote hazina sayansi, so ni zile za nini. Alafu saa nini, nataka tucheki cheki hii transition ya dancing to now actually doing music, eh?
Yeah.
So kuna vitu kadhaa tulikuwa tumebonga zile tukuuliza Richi. So Richi tulikuwa tunabonga juu ya reaction ya family, like ile time sawa walikam kuku accept kama dancer. Yeah. So yako ili happen aje ndio kama accept yenyewe huyu msee amechagua hii career na sasa lazima tuikubali.
Actually yangu walikuwa wanaikubali because at that time wale wase tulikuwa tumemaliza shule nao walianza stori za mandomo
Yeah.
na hizi tu ma vices za society.
Yeah.
So unapata me the only thing ilikuwa inani keep away from na ilikuwa subconscious, ilikuwa ni dance.
Yeah. Yeah.
Si ati si hata ilikuwa kitu planned ama nini, wanashinda wakicheza kamare, karata.
Yeah.
Alafu saa msi unajua umemaliza shule ndio umefikisha 18, umepata ID, so una feel unaweza fanya kitu yoyote. So hapo ndio like njia zetu zilienda hivi.
Yeah.
So mzazi pia na akiangalia ile kitu unaona na kusupport, because hata tizi tulikuwa tunapigiaga kwa church.
Yeah. Oh, yeah, so yeah, now wazazi wa Afrika wakiona umeenda church wako
Yeah.
Kwisha.
yeah, hakuna.
Churches zilikuwa safe spaces.
Yeah.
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 So mi naweza sema like hiyo talent ya dance ndo ilifanya, cause kama si dance, obviously unajua tu pia pressure, ningewafuata tu huko.
Yeah, but ni interesting. Wewe ulikuwa na Nyuki church, Fezo alikuwa Isiolo church jo.
Yeah.
Yeah, si wewe ulikuwa na dance church?
Yeah.
Yeah, unacheki.
Sisi wote tulianza church.
Yeah. Oh, wewe ulikuwa na dance ya church ama mkamba fulani jo?
Apart from kama nilikuwa, it's like nimeanza church.
Yeah.
Like church ndio ilikuwa foundation manze. Si church moja though. Kwa tulikuwa tunapiga ma church kadhaa.
Yeah. Oh, lakini ule buda mkamba na kushua yeye kuona iko, I mean nilimpatia chance huyu.
Anaitwa David Musili.
Yeah. Hamjaipatana lakini after.
Madhangu niambia. So ndio katafuta mtu na ndio aliwapatia hivyo mkajulikana.
Yeah, I think unafaa tu kumeet na yeye. Unaweza pata hata bado anyiti rada kuona iko like, si ulikuwa dancer wangu. Yeah, like backup dancer ule alienda up akiwa nini. So nilikuwa nataka kujua juu hii transition. So mshapatana Norway, si ndio? Mliamuaje kuwa Matata? Hii idea ya kuwa sasa wacha tuanze kuimba, because I think maybe hiyo ndio point hatukubonga.
Yeah.
Vile mlianza kuenda. So Richo ndio alienda kwanza. Ukienda kwanza, nani ulikuwa unaenda kutafuta huko?
Nikienda Norway.
Yeah.
Ah, si nilienda chuo.
Ulienda chuo. But wewe ndio ulikuwa the first kwa familia nyama kulikuwa na watu huko?
Kulikuwa na uncle yangu, bro ya mathangu.
Yeah.
Oh, yeye mwenyewe alikuwa ameenda kudu kusoma pia.
Aliendaga to 206, alikuwa political asylum.
Yeah.
Yeah.
Oh, alikuwa amesumbuana na Moi ama 26 26 alisumbuana na Kibaki.
Yeah, 206, yeah. Sijui, but alikuwa tu political asylum hiyo time.
Yeah.
So alienda,
So juu kalienda time ya Moi ama time ya Kibaki?
hiyo ilikuwa time ya Kibaki.
Yeah. Oh, so maybe alikuwa wale wa kuongea mbaya corruption siku za Murungaru.
But unajua hata political asylum si lazima hata ikuwe prezo, unajua inaweza kuwa hata mkubwa wa karao for instance, manini tu mtu ako na power mahali.
Yeah.
Yeah.
'Cause pia nasikiaga buda STL ni the same, huh? Political asylum.
Si, yeah, alikuwa political.
But it was siku za Moi, I think so.
Yeah, siku za Moi.
Yeah, cause hata familia ya Koigi iko huko kibao, Koigi Wamwere.
Yeah. Oh, unasema kuna tumwere fulani huko.
Hai, kibao wengi sana.
Yeah, kijua kile mwere inamaanisha za jam na sisi tukumenjoy tu tunamuenjoy. Oh, so uliendaga, oh, so ukajoin anko yako. Yeye ndiye alikuwa alikuchanua kuna opportunities, eh?
Nikajoin uncle.
Oh, okay.
Yeah. So nikaenda 2013. So unajua so nimetoka hapo wakati dance imeanza kuwa vibrant, nimeenda huko.
Yeah.
Na sasa unajua ukiwa huko like at that time mi nafuata tu trends za mtaa.
Yeah.
So nacheki ase kama FBI, nacheki kina Fezo, kina Ken kwa music video. Nawafuatilia tu. So ndio tukapatanaga na Freddy, alikuwa amekaa kuvisit msupa wake.
Yeah.
Ndo tukaanza kuchora vile atarudi kishule nini nini, cause nilikuwa najiambia tu kama hapa tunaweza anzisha dance group.
Yeah.
Then Ken akakuja Culture Exchange May 2016.
Yeah.
Then tukapatana cause alikuwa town different, alikuwa kama 2 hours away.
Oh, okay.
And then mi naishi city sasa Oslo. So nikamwambia si ukuje hata tu dance vibe nini. So akaanza kukuja, alafu hata hiyo time nani Diamond ndio ameanza Europe tour.
Yeah.
Nakumbuka hata tulikatenrizianga Diamond hiyo time.
Oh, yeah.
Mi na Ken alitengeneza tu choreo kidogo. So pia yeye ndo wakati anarudi tukaanza kuchora pia vile ataru. Kwa sasa nilikuwa tushajua Freddy anakam. Sasa ndo huyu Ken na pia Fezo alikuwa kwa harakati za kukam.
Yeah.
So tulikuwa like tushafuasi tunaweza kuwa na kikundi. Though kulikuwa na bit of hiccup kidogo cause unajua FBI na sarakasi chini ya maji walikuwa
Yeah. Yeah. Kuna ma rivals.
walikuwa na karai
'Cause nika hiyo time I think Kenya kulikuwa na ile attitude ya ka unakula siwezi kula.
yeah.
It's not enough for all of us, ndio kulikuwa na hiyo, so kulikuwa kunaenda kukiwa na tu beef in quotes zile hazifai kuwa.
Yeah. Yeah.
But kitu lazima niulize, hii story yako ndio amue kupatia ase kadi bila kuogopa hata kuosha, hiyo trust ilitoka wapi? 'Cause I don't think nilikuuliza hiyo time vile walikuwa States wamekwama, wameamua tu kuwapatia kadi, jibambeni.
Huku niuliza. Sa unajua, sa sijui kama tulikuwa tushapatana. Ni ile time ulikuwa ushaka Norway.
I think nilikuwa nishakuja.
Sa unajua nilikuwa nimepatana na Freddy hapa, then tukapatana Norway, nilikuwa hata nimeenda mahali walikuwa wanatulia na msupa wake.
Yeah.
And then kuna ile unajua nakuaga naweza tell a good person ukimcheki tu na Freddy tu nilitell ni jamaa mfiti unajua, alafu unajua ni yani hata sikuwa naogopa ama nini.
Yeah. Yeah. Oh.
Ah, ulijua mali utamtoa.
But ingekuwa Fezo singempea.
Yeah.
Like
Hey, mi ningepiga sherehe kesi baadaye.
Unasikia? Yeah. So msa wa pili kukam ilikuwa ni wewe? Kwa hii squad, yeah.
So funny thing, walikam sasa after hiyo wamekam hiyo short period, then sasa walikuja wote the same time.
Yeah.
So unapata Freddy alitoka US akakam. Nakumbuka nikwambia nilikuwa nimejaribu kutime mtoi wangu September.
Yeah.
So nilikam, sasa kurudi tukarudi na Ken.
Yeah. Oh, okay.
Then Fezo ulikam lini?
Kwa nishafika kwa shule.
Fezo alikuwa ashafika.
At just the same time na tulikuwa
Ilikuwa same period, August, September.
Just days apart.
tunafaa kuanza chuo August 15th.
Yeah.
Ndio machuo zinafunguliwa.
Yeah.
So just within
Kwani mko mnaenda chuo moja nyi wote zi?
Zi, chuo different sisi
Yeah.
the school calendar huko.
wote.
School calendar inaanzanga the same time.
Oh, school calendar inaanza the same time. So mse wa mwisho ni Marcus.
Yeah.
Yeah, so Marcus ndiye alikuwa ka mshamba fulani inabidi.
Yeah, tulimchanua.
Hata huko mshamba jamaa.
Yeah.
Jamaa alikuwa alikuwa ka tourist.
Pia alikam kuvisit.
Walinibeg kujoin Matata.
Yeah.
Walinibeg sana.
Hapana, application yake ilikaa kama miezi 4 kama hatujaifungua.
Yeah.
Unajua ile time unakuanga mshaka kwa nchi, the tourist phase ikaisha.
Yeah.
Reality phase inaingia.
Mm.
Sasa sisi tukiwa reality phase, huyu jamaa ndo amekuja kwa tourist phase.
Amebambika mbaya hiyo time. Mm.
So sisi tuko mahali tunakimbia chuo nini, msa anakuanga vacation kwa nyumba, anakuja tizi.
Mm. Mm. Yeah.
So ile time akamaliza tourist phase yake, akarudingi huku mtaa.
Mm. So nyote mlikuwa Oslo nyote zi?
Yeah.
Yeah.
Oh, mlikuwa hakuna mtu alikuwa ameangukia kadem kaocha akajipata iko ocha fulani ile ni yeye peke yake.
Wapi?
Hata mwenye alikuwa na demo ocha ilibidi huo demo amekuja Oslo.
Oh, okay. Huo ni Ken? Kusioni kama moja sana kubali.
Wacha ajiseme ako hapa.
Yeah. Oh, ni Fezo je naona.
Acha tubaki hapo kwa shule. Yeah.
Oh, so hii time yote lakini naona ni story na dancing, si ndio?
Yeah.
So ni time gani mkaamua like, hey, zi, acha sasa tuanze kuandika
Yeah.
So unapata hiyo Fezo ile time Ken alikuwa Culture Exchange, Fezo alikuwa gasha kuja Culture Exchange yake before,
ndio? Mm. Mm.
Yeah.
and then akakam kuvisit for ilikuwa a month.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
So alikuwa amerecord ngoma na tukaifilm
Mm. Yeah. Huko.
huko. So hiyo ni 2016.
Yeah. Mm.
So kama Fezo alikuwa ashaanza kunini
So uko na jita tu Fezo?
Kuma. Eh, hivyo tu.
Oh, okay.
Sasa.
Yeah.
Then akarudi akaendelea, alikuwa na record ngoma, tukamfilmia ingine.
Mm. Mm.
So saa hiyo ndio laptop yangu ilianza come in handy.
Mm. Mm.
Then Freddy pia akaanza pia kurekod muziki.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo ni around 2017-18.
Yeah.
Yeah, so around 2019 ndio wakati Gengetone saa imechipuka, ndo tulifanya Denge kama kikundi.
Mm. Yeah. Si ndo nasema ni lazima kuwe na ile siku mse fulani nasema si, by the way, si tunaweza join, tunaweza anzisha group tuanze kufanya hii kitu. Kama hiyo conversation haikuwa ni ile mko kwa studio, ile kukakuwa na ile vibe mkadu kitu alafu mkaanza kuulizana tujite.
Actually,
Si lazima kuwe kuna ile roots.
nini, yeah, kuna hiyo roots ya muziki, like the name ilikuwa imeanza before.
Mm. Yeah. As a dance group.
When tulikuwa tumeanza na dance, tulianza na name.
Yeah.
Of course tulikuwa na ideas na suggestions mingi sana kabla tukam ku figure out the settled name Matata, because tulikuwa tafuta name yenye iko na Ukenya fulani but isikuwe na Ukenya sana, because pia tuko in a international place.
Mm. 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 Settle to Matata. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Yeah, majuu. Yeah.
So ndio tukakuja tukasettle on nini, on the name Matata.
Yeah. Mm.
Na hapo kwa ngoma, I think ngoma imekuwa na journeys tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Mi sijui, I'll speak for myself maybe. Mi nilianza kupiga ngoma a bit kitambo kidogo kushinda hiyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Nilianza kupiga ngoma kitambo nikiwa high school, tukaenda kwa mastudio kubahatisha.
Yeah. Yeah.
So kuna best yangu alikuwa aitwa Justo. Aliniambia kuna vijana wanaitwa Shafi na Slice wana record ngoma place inaitwa kwa Yulopa.
Mm. Yeah.
Sasa kitu Justo alikuwa anafanya, alikuwa pedi.
Mm.
Alikuwa
Mm.
anapelekanga ndoma hapo kwa studio, alafu anaweza kaa anakuelea kukaa na wasanii.
Mm. Yeah.
So akaniambia nimpeleke siku moja.
Mm.
So kwenda hapo kwa Yulopa, naona wale wasanii wote najuanga, naona Roba wa Klepto, naona Yulopa mwenyewe, naona wanaitwa walikuwa wakimbizi ama nani wale wa John.
Mm. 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 Yeah, wakimbizi, yeah. Mm.
Nina feel tu like nataka nikae kwa environment nichekie hao wasee wakiwork.
Mm.
So ndio ile like in the process of ile kuanza kudance, kuanza kuwa dancer, kuwa more friendly na au ma artist, unaanza kuwafuatanga wakienda studio.
Yeah. Mm. Mm.
So hapo ndo tukaanzanga mimi na mabesti zangu tulikuwa FBI, tukaendanga tukaandika ngoma yetu ya kwanza.
Mm. Mm.
Hiyo ngoma mara ya kwanza ikarekodiwa na Sedo. Sedo alikuwanga kwa studio fulani, sijui ni wapi huko, tuliendanga mahali na Sedo.
Mm. Mm.
Hiyo ngoma ndo, hiyo time ndo Flavor ametoa ngoma Sawali,
Mm.
hiyo Ashao something.
Yeah.
So sisi tukasema, si hiyo ngoma imehit Kenya inaitwa Ashao. So tukatoa ngoma inaitwa Ashao Dance.
Yeah.
Hiyo ngoma ilikuwa kali mpaka hata ilikuwa na kijaka ndani.
Mm.
Sasa hiyo ngoma Justo, kuna boys wetu anaitwa Justo alikuwa na idea mingi.
Mm. Mm.
Anasema tuimbe na ngoma na lugha tatu za Kenya, kuna Kikamba, kuna Kijaka, kuna Kisapere na kuna Kiswahili.
Yeah. Mm. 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 Mm.
So ngoma ikaitwa Ashao. Tukaenda nayo ngoma tukarekodi na Sedo, tukarekodi version ya kwanza. Tukakujanga nayo ngoma later wenye tukaonanga tulikuwa tuna work na Waire, tukaenda na studio kwa studio ya Waire hapa Nairobi West kujaribu ku continue ku work nayo.
Mm. Yeah.
But during this period ilikuwa a bit hard kama una jina, because ulikuwa unaingia na studio na idea A inatoka ikiwa idea B.
Mm. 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 Yeah.
So still tukarekodi ngoma na Waire hapo hivyo, hiyo Waire akarecognize Hiyo ngoma haingeweza, tukajaribu tukaandika ngoma fulani inajiita Digala na boy fulani anaitwa IT.
Mm. Mm. Mm.
Digala tukaitoa ikatesa.
Mm.
Ni venye that time ajui mambo na music business cause already IT kijana, IT rapper ya Biggie
IT ni huwa IT moja ilikuwa rapa Mbigi. Ni lunch yake from ilikuwa ni Kali. Kali alikuja IT.
Kali. Yeah.
Yeah.
So IT tukapiga nayo ngoma inaitwa Digala.
Mm.
Kumalizana na IT later tulikuwa na record kingi na Provoke.
Yeah.
Tukadu tulikuwa tuna try ku come up with like a new, like a dance album na Provoke.
Mm. Yeah.
So tuka record like 8 songs. Tukaonly tulitoanga moja ama mbili.
Mm.
So hiyo nilikuwa kwa hiyo navigation ya style ya muziki kujaribu kujifind.
Yeah. Mm.
So around 2017 ndio wanasema tulikuwa kujaribu kupursue still ngoma.
Mm.
Kuna hiyo time tulikujanga hapa. So Matata already shajiform kama dance group.
Yeah.
2016, 2017 tumekuja hapa.
Mm.
Tukaendanga tukapatana na boy anaitwa Cash Kid.
Mm.
Hapa hivi Kasa.
Mm.
Tukaingianga hapo kwa saa sisi wote kwa keja Cash Kid tulikuwa tunaenda kurecord ngoma.
Yeah. Mm.
Hiyo time Cash Kid ako busy.
Nilisahau hiyo.
Mm.
Nilisahau sasa hiyo.
Mm.
So hiyo time Cash Kid ako busy, tumeingia hapo kwa sisi wote tunaenda kurecord ngoma.
Mm.
So ni ile design unapata kwa wetu, wengine wetu, some of the people wameshaingia studio before, some hawajaingia before.
Mm. Mm.
So hapo tunaimba.
Piga tu mavitu.
Ndo recording session ya kwanza ya Matata. I wish ingerekodiwa.
2017 December.
Nilitumiwanga hizo files, yani nikisikiza mimi mwenyewe nacheka natoa machozi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo na record, kuna jamaa anaitwa Kennedy anapiga makofi akiimba.
Yeah, akiwezana.
Yeah.
Ana record. Hiyo ni anapiga lines zake akiimba.
Yeah.
Box kwa mic.
Na iko kwa mic ina pick na jamani kana ana clap, ana live perform, ana snap.
Anafanya. Mm. Mm.
So tuko hapo hivyo tukajaribu ku create something na Cash Kid.
Mm.
Cash sijui kama alikuwa ako busy, tulifuatilia hiyo ngoma, tukafuatilia hiyo ngoma.
Yeah, kutokea.
Ni kama alichorea hiyo story pia yeye.
Maybe pia alisikia. Si alisikia mna clap hapo ndani akona ako serious sana.
Aliona wako serious, but pia
Yeah.
But
hakutuchukua serious. Naweza semaje, like kama producer, unajua Cash ni mnoma sana.
Mm. Yeah.
I think ange decide kuproduce hiyo ngoma, ange produce. I don't think alikuwa in it hiyo design.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tu hapo tumepiga mambo zetu tu. Hata hajai tutumie hiyo ngoma, tumemsukuma mix.
alafu ilikuwa nini?
Yeah. See, we, mm.
Tulipiga na Kinoshk. Ilikuwa na, so unajua tulikuwa
Oh.
Tumemix.
na identity crisis kidogo, so tunaangalia okay, tunaishi Norway, wacha tupige sijui Kinorwegian to mix nini.
Mm. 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 Uh-huh. Oh.
Tukapiganga hapo hiyo ngoma, tuko na yezi, tukaendanga Norway.
Mm.
So hiyo time tumeenda Norway, I think independently mimi nilikuwa napiga muziki independently, Fezo akapiga muziki independently.
Mm.
Fezo akaendanga, alikuwa na, akatuambia, ni nani alipatanga akina nani?
Kina Fukunda.
Nilikuwa tunatafuta studio. Kuna jamaa akatu recommend, akatuambia kuna wana pale juu kuna studio.
Mm. Yeah.
So tukaenda tukapatana napo wao wasee, tukaambiwa kurekod ngoma ni miti 10. Miti 10 hiyo ni 100K ya Kenya,
Mm.
100K.
Yeah.
100K hapa.
Wow.
So hiyo time unajua sisi ni wageni, ndio tumeland, unajua uko majuu bado huna job stable, hauna nini.
Yeah. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa ni mob.
Yeah. Mm.
Tukang'ang'ana na tulikuwa na perform ngoma tatu.
Kachanga.
Mm.
Ngoma tatu ilikuwa ikuje Kasalasa 300K.
Yeah.
Na tunayo do. So tukaanza kuchanga, tumeenda kurecord.
Yeah. Mm.
Mabeste zetu all around us, mtu wote alikuwa na Wakenya wote
Mm.
Mm.
walikuwa wanatuambia wazee ni wajinga.
Mm.
Wase walikuwa wanatuambia, yani the closest people to us walikuwa wanatuambia hii ni ujinga.
Mm.
Yeah.
Hii ni ufala, wacheni ujinga, hii ni wastage of money, nini.
Mm. Mm. Mm.
Like ilikuwa to a point like hata hutaki kuambia msee, nile unaenda kuambia msee hebu nisaidie na thao mbili, lakini
Yeah.
Mm.
hutaki kumwambia nini?
Yeah.
Cause ukimwambia purpose wanaona ni kama una waste do.
Yeah. Yeah.
So tukarekodi hapo mangoma, hizo ngoma zote zikabant.
Yeah.
Kwa sababu
Na mlitumia so tatu ikaenda tu hivi.
ilipotea hivyo. Kwa sababu hizo ngoma tulienda kutengeza ngoma style fulani na walami
Mm. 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 Mm.
Mm.
na si genre yao ya muziki.
Yeah.
Kuna venye tu ngoma tunajiambianga like ngoma ina sound kama mlami ametengeza ngoma ina sound Kiafrika.
Mm.
Mm.
Kuna touch tu fulani haina.
Yeah, ina, yeah.
So design, tume hapo hivyo tubishane, tutoe hizi ngoma tusitoe, tutoe, tusitoe.
Mm. But siko pahali umezificha, unaweza ziangusha.
Ziko fresh, mimi hata niko nazo kwa folder mahali.
Yeah, yeah.
So hizo ngoma hatukuzinini, tukabakingi tu tumekaa kaa nazo.
Mm. Mm.
So tukabakingi tu na conversation, tunatoa ngoma nini nini. So but still tulikuwa tuna keep tukichannel ideas, tukichannel ideas.
Yeah.
So then one day tukaandika hiyo song ya Denge.
Mm.
Ile time tumeandika, tunaenda kurecord and everything.
Mm.
Tulikuwa tuna use instrumental from online.
Mm.
Mm.
Tukienda kuangalia The instrumental has already been used by song na Ochunglo.
Ni Ochunglo ama ni Mbuzi Gang?
Ochunglo.
Ochunglo.
Yeah. Na instrumental ilikuwa ya nani?
It was just like an online.
Ni mtandao.
Ilikuwa tu ya mtandao, ile tu ni free tu.
Alvin Brownbeats. Yeah.
Yeah.
Oh.
So Ochunglo akatengeza banger nayo.
Yeah.
Ah, wakatutoa timing. Hapo ikakaa ni kama tu dream yetu imekufa.
Yeah.
Ikakakaka hivi, tukakuja tukabumpingi like on another instrumental, tukajaribu tukaona inaenda kwa hii.
Mm.
Tukaiweka na hapo ndo ile hiyo ngoma unasema denge.
Denge, si ndio?
Yeah.
But Denge pia kuna wase walikuwa na song nayo. Pia Gengetone mzee.
Sasa ni baadaye tukishatoa ndio baadaye tunakuja kurealize kuna wasee wame nini, kwa sasa hiyo time the only beat tulikuwa tuna find hii ndio kitu tunataka was like an online beat.
Yeah.
So tukasema kushinda to use so much money kwa studio, tutanunua hii online beat.
Yeah. Mm. Yeah.
So tukabuy hiyo beat na ndio tukafanya denge.
Mli buy kutoka kwa nani?
Alvin Brown Beats.
Eh.
Yeah.
Oh. Alokilia mangapi?
Uf,
Tulilease tu.
tulilease.
I think 10.
Mm.
Tulilease ni kama tumerent.
Yeah.
Tao kaa 10 ya mtaa.
Oh.
Yeah. But like after that, that was the only one.
Mm.
After that tumekuwa tukibuy anything on mtandao, we buy it exclusively.
Yeah.
Yeah.
Oh. Na saa hii mlirekodi wapi? 'Cause ilitokea vizuri sana. So sinamaanisha mlidu na producer naelewa ama?
Yeah.
Sasa denge tulirecord vocals.
Mm. Mm.
Sasa ndo the first time huyu jamaa amenunua equipment zake ya kwanza.
Mm.
Ame set up
Home studio.
Yeah.
ame set up home studio.
Yeah.
So tuko hapo hivyo tunajaribu kuangalia nani ataimba huu. Kuna hizo vitu za kwanza kujaribu kutafuta and stuff, si wenyewe tumekwama.
Mm. Mm. Mm.
Hata sasa nani Oli Kolo ni bro wangu mdogo sasa amekuja hapo.
Yeah.
Tukaanza kuimba, akasema huu Ken imba hii kwa zina sound fit na hivi.
Yeah. Yeah.
Tukaanza kuandika verses hivi na hivi na hivi and tukaanza like it was just us ku experiment, ilikuwa process ya ku experiment
Mm.
Yeah.
Mm.
na tukairecord ngoma refu, ngoma dakika kama 5 na
Mm.
Pamoja.
kitu.
It's almost sita.
Yeah.
Yeah. So na tukaitoa hapo na tulikuwa na like we felt to try to do all the right steps, tuka hope the universe ita reflect back.
Yeah. Mm. Mm.
So na tulitoa, ilikuwa na quite some impact cause alafu that time still tuna dance, tuko a bit conflicted, hatujui kama tupush ngoma ama usipush, cause ni ile design still kwa mind zetu ziko tumefanya kitu quality, tukiput hapo watu wana deserve kusikiza, sijui kama unanipata.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Na I think no illusion wasanii wengi watakuwa wamekwama cause something is good haimaanishi you don't still need to push it.
Mm. Mm. Yeah.
So denge tumeiput hapo, tumekaa tumeforget about it.
Mm. Mm.
Kumbe denge ili going viral on TikTok. It's the first one of the first viral songs on TikTok.
Yeah. Oh.
Alafu go viral on TikTok Somalia.
Mm. Mm.
So denge iko yeah, denge iko na thousands and thousands and thousands of videos.
TikTok Somalia. Yeah. Oh, damn.
Sisi hatuna rada hata cause hiyo time hata hatuna TikTok.
Mm. Mm. Yeah.
Hata hatuna TikTok.
Si ndio siku moja tuna bump tunasikia denge denge na
Hatuna phone.
Mm.
mtu anasema, "Eh, hii ngoma ni kali, iko viral kwa TikTok."
Mm.
Na kucheki, ngoma ni bigi, ngoma imeenda na imeenda na ile dance tu tunafanyanga.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
So like hiyo ni in a nutshell like the genesis ya stuff.
Damn. Zi, unajua kitu I find interesting jo ni Somalia, jo, of all countries.
Yeah.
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 So Somalia, like ngoma zetu zimekuwa zikitu surprise because kama Mare Mare ilikuwa big in Spain, like numbers zetu za Spain, like for example ulikuwa unapata at that time tulikuwa na almost like 2 million streams na 200,000 streams zimetoka Spain.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
That's a lot, like
Yeah.
Alafu pia nini, the same Denge ilienda pia nika ilienda viral. Kuna country inaitwa sijui Telugu India,
oh, in India.
Yeah.
India,
Yeah.
juu jina Denge inamaanisha F word.
nitao.
Yeah.
So walikuwa na find it funny ukisikia tuko na madenge, so una
Mpaka sahii inaendanga viral.
Yeah.
Ikienda viral utajua cause unaona tu comments in hiyo country, hiyo in India.
Eh.
Mm.
Nasikia tu Telugu here from Telugu, here from Telugu, here from Telugu.
Yeah.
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 Oh, hiyo ni nini? Alafu nini? History ya dance ndio ilikuwa ina, cause vile unasema ilikuwa inabidi mraise like 300K ya Kenya, si ndio?
Mm.
So nshai do ilitoka kwa dance ama like si mkoa?
Ilitoka kila mahali kwa dance, kani kuomba.
Yeah. Some.
Unajua si hataki kujua, bora
Mm.
Mm.
Yeah.
tu kuja na do.
But si vile mlishia ka dancers, mlido any form of dancing huko ama ilikuwa as in kufundisha se kutry kumonetize hiyo dance, ama mlienda tu huko mkamwa wacha bibi ashughulikie kila kitu?
No, tulimonetize talent zetu vi noma to the fullest.
Yeah.
Na unataka kuongelea kuhusu because nimeongea alafu nimeongea kuhusu previous one.
Yeah. Yeah. So I think maybe Fezo.
Yeah.
Yeah.
Dance tulipush. Venye tulifika Oslo wenye tulianzisha tu group, tulikuwa tunaangalia like tunaweza penyaje na dance hapa
Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
na genre gani.
Mm.
Of course tukiangalia ile space ilikuwa ni ya Afrobeat na dancehall.
Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Hiyo ndo market ilikuwa untapped.
Mm.
Mm.
Alafu sasa hiyo ndo kitu tulikuwa good at.
Mm.
Yeah, yeah.
Sababu ya FBI walikuwa wanapiga dancehall vinoma, sisi tulikuwa tunapiga African dance vinoma, so
Mm. Mm.
Much.
tukaamua tuepe nayo.
Yeah, yeah.
Tukaanza tu kufanya mavideo ma content tu mavideo tukipost kwa YouTube.
Yeah.
Actually our first video ya dance tukaenda tukashutia kwa train station Oslo S.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Tukapost hiyo video the next day kwa Facebook, pa ikaenda viral.
Mm.
Yeah, yeah.
This the video ya kwanza ikaenda viral.
Oh, so ilienda viral huko pia no wenyewe.
Yeah man.
Video zetu zilikuwa zinaenda viral ndani ya Norway.
Yeah.
Ilienda viral hapo
Yeah, yeah, yeah.
Facebook, yeah.
hapo Norway vibaya sana.
Mm, mm.
Haya, tukapiga ya pili hivyo hivyo ikachukua.
Mm. Mm.
Tukapiga ya tatu hivyo hivyo ikachukua.
Yeah.
Sasa wakati tushapiga hizi video tushajenga kidogo kwa portfolio.
Mm. Mm.
Tukaanza kutafuta sasa ma classes pia, tukaanza kufundisha ma studios.
Yeah. Mm.
Unajua kwa sababu wasee washaona, washaanza kuvibe.
Yeah, yeah. Sawa naamini. Yeah.
Yeah. Kila msee alikuwa na classes hapa. So hiyo ndio ilikuwa kama side hustle yetu.
Yeah. Also mlikuwa si ati mnafundisha class moja nyi wote, ni kila mtu ana
Zizi.
Mm.
Tulianza pamoja,
Ilikuwa.
Mm.
but tulianza ni kama charity. Kwa sababu unajua tunajenga jina yetu, tunaenda hapo nje.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Na pia pale Norway lazima upige at least venye community na kuview ukipiga hizi ma volunteer, then ni easy kupata job.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
So tulianza hapo place fulani tu, ka place kadogo tu hivi, but wasee walikuwa na pull up mzee, wanajaa, tuna dance, tuna dance free free.
Mm. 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 Mm.
After hapo ndo tukaanza sasa kufanya ma classes
Mm.
Yeah.
individually, different studios.
Mm.
But sasa hapo tunalipwa kufundisha ka instructors.
Oh, okay. Mm. So hizo ni studio ni type gani zile zinafundisha afro peke yake ama pia hizo muziki zao pia?
Hiyo hakuna afro, hizi ni studio za hip hop zinafundisha jazz, ballet, like ni mambo zao.
Mm.
Sisi sasa tukaingiza
Yeah, yeah.
You have to pitch.
dancehall na afro ndani,
Mm, Afro.
Yeah.
tukapitch kwa sababu unajua ilikuwa already tusha create fuzz nayo.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Ilikuwa like it was the coolest thing. Juu wasee wameshinda kufanya ma hip hop manini, but sasa wakituona sisi tunakaa madred zetu, tunakaa fiti, tunapiga afro, wanao jamani wa cool sana, so wakabuy hiyo coolness.
Mm. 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 Yeah, yeah.
Yeah, tukaanza kufundisha tu kila mahali kila mahali.
Mm.
After hapo kidogo kidogo, like hiyo sasa ni commercial side ya dance ya hii afro.
Yeah. Mm. Mm.
Pia tuko na ile community pia lazima saa zingine
Mm. Give back.
hata si hivyo, kuna venye walikuwa na view.
Mm.
Okay, wacha sitaki kutaja huyo jamaa, but kuna mjamaa fulani ako na kampuni tu huko, company ya dance.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa yeye venye anafanya na mix dance za Caribbean na afro, but anaziingiza na in a contemporary way, anazifanya tu style yake, technique yake.
Yeah. Yeah. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
So venye aliona tumepop, akaanza kutubash.
Yeah.
Ni msee ako na jina bigi sana
Yeah.
Mm.
Oh.
kwa dance community, very respected.
Mm. Yeah.
Mm.
So Matata tukijaribu kupenya mzee, sha
Mm.
Anatuzima.
anatustepia.
Yeah.
Alafu anaandika kipost tu fulani kwa Facebook kenye kinatutrash.
Mm.
Alikuwaga msee wa nchi gani?
Eh,
Usimtaje tu, usimtaje.
Sitaki kumtaja mzee.
ameuliza nchi gani?
Nchi?
Caribbean.
Usimtaje, usimtaje.
Ni wa huko huko.
Eh.
Ni wa huko huko, huko huko hiyo mtaa.
Eh, huko tu. Eh, eh. Azi kwani tacheki podcast jo? Wacha tujue.
Anampea mileage.
But ajui Kiswahili, achana eh.
I like Kiswa. Eh, eh.
But hatutamtaja jina, anyways, tuendelee.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa tunajaribu kupenya na tustipia, jaribu kupenya na tustipia.
Yeah, yeah. Mm.
But sasa like si ati unajua si ati hatuwezi dance like any other style tukitaka.
Mm. Mm.
Unajua si
So alikuwa na sema nini juu yenyu?
alikuwa anasema tuna make fun of African dance, tuna represent vibaya. It's a bad representation of what it's supposed to be.
Yeah, yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni kama joke, tunajibamba tu, tunadanganya watu.
Mm.
Ezo, acha tu nimexplainia kitu moja.
Unajua?
Mm.
Ukienda majuu utapata wase wale wana associate na Afrika, wale they try kukua more Africa than wewe umetoka
Mm.
Mm.
Afrika, than wewe umeishi Afrika.
Yeah. Mm.
Sijui kama unanipata?
Yeah, yeah.
Mm.
Mm, mm.
Sasa hiyo utapata na wase wengi sana, ataanza kukuambia, "What do you know about Mau Mau?" Kwa mfano.
Mm. Yeah, yeah.
Unanyamaza hivyo, unamwangalia, unamwambia, "Tell me."
Yeah.
Atakuonesha venye wewe uko ignorant.
Yeah, yeah.
Yeah.
Oh, anakutolea hizo za ovyo.
Yeah.
Ni kaa yeye mwenyewe alikuwa hizo siku.
Na hajaishi huko.
Yeah.
Yeah.
Oh, amekuwa tu kwa majuu. Ni yule amekuwa akisoma kwa vitabu.
Yeah.
Ah, oh. Mm.
But all in all, like pia kuna pia place tulikuwa tunataka Kuweka jina yetu kwa hii industry hiyo ya dance. Na I think hizi afro dancehall kuna venye pia zikuwa zina cut kwa sababu kuna venye unajua ni mpya, so wasee hawa understand how we respect your design kama dance unless unaanza kuimix na contemporary, unaanza kufanya vitu zao.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Mm. Mm.
So ndo tukaamua sasa kuingia kidogo tukue artistic nayo.
Yeah, yeah.
Tukajenga show fulani hapo, tukaenda kwanza, kuna kompe tulienda nao madansa wote sasa, madance group, tukawapiga ya kwanza, na tuliopiga kwanza na hiyo afro na dancehall, hiyo hype.
Mm. Mm. Yeah.
Wakasema oh, ni venye inafurahisha watu, tuna dance, watu wanapiga nduru tu juu inakaa happy, unajua.
Yeah. Yeah, yeah.
Aya, hiyo ni season 1. Season 2 sasa hiyo like the next year tukarudi sasa.
Mm.
But sasa venye tulirudi tulikam na concept ya ilikuwa ni
Mm.
Story.
Black History Month, ilikuwa February hiyo kompe.
Yeah, yeah. Mm.
So tukajenga choreography fulani inaongea about hiyo story ya slavery na how like unajua hiyo racism, discrimination.
Mm. Mm.
So tuka implement contemporary ndani, tuka implement hiyo African dance tradition, tuka implement techniques kadhaa hata za like
Mm. Mm.
Just from the concept mzima tulikuwa tuna dance kama tumefungwa makamba.
yeah.
Yeah, yeah.
So it's kind of like tulikuwa na ni kama uko
Kama uko free.
Yeah.
free.
Mm.
So in itself kumove ni ngumu, but it was very beautiful because ni kama kamba but ni bladder, so ni vitu zina
Yeah. Ilikuwa
Yeah.
stretch.
elastic.
Yeah, yeah.
Yeah.
So after tumepiga hiyo performance ilikuwa like wow, kila msee alikuwa they didn't see it coming kwa sababu hawajai tuona tukidance hivyo.
Oh. Mm. Yeah, yeah. Mm, mm.
Wamekuwa wakidhani si piga tu, unajua
Na ukibonga juu ya season 2 inaonyesha ni kitu iko inaonekana kwa hoteli kwani?
ni but ni kitu ilikuwa inafanyika kwa si festival.
Zi. Oh, ni ile tu ni kifestival fulani, yeah. Yeah.
Nikope.
Kuna nini inaitwa dance house, hiyo ni keja ya dance,
Mm. Yeah.
Dance house, yeah.
Oh, okay.
like ni dance house, na ni dance house sasa ya the whole Norway.
Mm.
So that means crews zinakuja kutoka different cities wanakama hapo, wase wanoma wanoma sana,
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Na pia audience inakam.
Ni compare ina determine nani ni
na pia audience ni yao eh.
Yeah, yeah.
mnoma kwa country.
Yeah, yeah.
Yeah.
So sisi tumeprove sisi ni wanoma mara mbili.
Yeah, yeah.
Mwaka ya kwanza ndo nakwambia wakasema oh, mwaka ya pili tukakuja with
Mm.
Kusema tu.
their own style.
Yeah, yeah. Okay.
So after hapo ndio sasa respect ili shoot kwa industry.
Mm. Ikaanza.
So I think after your performance wasee hawakuwa wanatuangalia the same, hata madansa walikuwa zile za okay, wasee ni wanoma eh, wasee ni wanoma.
Mm. Yeah, asoko sawa. Yeah. Alafu lazima niulize jo, Marcus, mlikuwa mna charge ngapi? 'Cause mi lazima tujue juu ya pesa. So ka studio kame imekam, mmezoea hii maisha ya Kenya ile art waga free. So si lazima mko mlianda charge ama?
Kucharge nini exactly?
Vile mlianza kwenda kwa ma studio, ma dance studio.
Salary ya dance.
Mko mna charge wase aje? Mko mna charge per hour, mko mna charge?
Yeah, ilikuwa per hour, but ilikuwa pia inategemea na place yenye mtu una teach,
Inakuwaga para.
Yeah.
cause kuna places, for example, kuna place mtu nilikuwa na teach, for example, ni dance school, na kuna yenye ulikuwa na teach is like a fitness studio.
Mm.
So unapata, for example, in a dance school the salary iko higher cause unaingia as a teacher.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Kwa fitness center unaingia as a fitness instructor.
Sasa
Yeah, yeah.
Yeah, so ilikuwa ina vary, kuna venye ilikuwa ina vary kimpango.
Kuna salary huko inaendanga na salary scale.
Oh. Yeah.
So design si ati ni kitu na negotiate, ni unatolewa paper hivi ndio kuna lipwango.
Yeah.
So like standardly normally ukianzanga normally inakuanga 5,000 per hour ya mtaa.
Mm. Mm. Thao tano ya hapa.
yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mm. Na unaweza chapa hours ngapi in a day?
In a day inategemea up to 10 ukitaka, inaweza tegemea, but
Yeah.
10 hours.
Yeah, but 10 si utakuwa umechizi je, utakuwa umeshake rasa mpaka rasa inauma.
Utakuwa exhausted vibaya sana.
how unlimited it is.
Yeah, yeah.
Kwa mfano like averagely kwa siku mzima unaweza piga like daro tatu ama nne.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
But sasa hiyo venye Marcus anakuambia iko ina vary so much because then sometimes the best paying things huko ni cover, because kama umeitwa ufundishe in a project, kwa mfano unaweza lipwa hata kitu kama 150 ama 200K, na hiyo ni unaenda same labda 2 hours, so it ina vary a lot.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Na ikikam kwa show walikuwa wanafika bei, kwa tumekwama mzee.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
So tulikuwa tunawalipisha like tulikuwa tunachukua chini at least ka 30 ya huko, so ilikuwa nakuja kama so tatu, so tatu na 50.
Yeah, yeah, yeah. Oh.
So hiyo time ya summer tulikuwa tuna stack, yeah, tulikuwa tunanona man.
Mnakaa mnanona. So yo, so sama mnaenda kudance wapi? Mna dance tu kwa festivals, eh?
Yes, festivals ziko mingi, alafu tunaitwa kila mahali, sasa wanalipa tu ma flights.
Yeah.
Tunaenda tu sisi tunapiga mashow.
Oh, na kila nini, okay.
Yeah. Yeah, jina ilikuwa imeshika kama dance. Actually jina yetu ya mziki imekam kushika juzi tu since tuanze mziki.
Yeah.
But wasee huko mpaka sahii wasee wanatujua most na dance. Saizi ndio sasa tumeanza kupenya na mziki.
Dance.
Yeah.
Yeah.
Oh, hiyo ni kali jo, 'cause mi kile nilikuwa naogopa ni hiyo kuundercharge. Kile umetoka country ile hii kitu ilikuwa free,
Yeah.
Yeah.
unaelewa?
Hatujai undercharge.
So hata mtu akikuchotea thao unafeel kama amekuduia favor.
Ina make sense, unajua, cause unajua sisi tume come from a place where hizi tulikuwa tunafanya tu kufanya So yes, tumeweza monetize, but still kuna walami wanajua kumonetize hii stuff.
Yeah.
Yeah, vinoma.
Wanajua kumonetize hii stuff.
So hao waliwachanua, si lazima kuwe na madem zenyu ndio waliwachanua ama nani waliwachanua ndio mjue hii ndio bei mnafaa kuitisha?
Ah, si wenyewe tu.
Still tuna feel tuna grow, like kuweza kujua na feel it's like an ending thing, because every day tuna feel tuna get better at it, kuweza kujua worth yetu, how tuna monetize hii stuff.
Yeah.
Yeah, hata kuna story hatujachapia ile show ya tank ile ya maji.
Yeah.
So unakumbuka time Fezo amekam kuvisit one month na Ken ako culture exchange.
Yeah. Yeah.
So nilicontact yagwa na mjamaa mu Uganda, kuna show ilikuwa kwa district fulani, like inapigiwa kwa water tank. Hiyo water tank ilikuwaga kitambo, hiyo ndio ilikuwa na serve maji ya hiyo area.
Yeah. Yeah.
So wakakam na technology, wanapeleka maji na njia zingine. So walikuwa wanataka kuweka show hapo hivyo ndani. So msee akatuambia atatulipa kama ilikuwa tao tao.
Yeah, I think.
Yeah, kama 10K per person.
Yeah. Certain K ya Kenya. Yeah.
But saa Fezo kuna kitu alikuwa ameshafanya before kwa district ingine, alikuwa ashajua vile inalipa.
Yeah.
Rada, yeah.
Yeah.
So akaniambia pana, huyu msee tuachane naye, tukachukua contact ya mwenyewe huo madam mwenye hiyo job.
Yeah.
Kumbe job ilikuwa ya kama ngiri 3 chwani man.
Yeah. Na msele kwa nataka kuwapatia katharba. Hiyo mlikuwa wasa ngapi?
Kinde kinde. Tulikuwa sasa watu watatu,
Yeah, so ungewapatia tharba.
mimi Ken na Fezo. So kaa si Fezo hapo pia
Eh.
Alikuwa
Yeah, mswa UG
tungechapa nyaunyo hapo.
anatupiga kata. Yeah.
mswa UG angetengeneza ka village Uganda.
Mjamaa angestack.
Yeah.
Aina walami na Afrika. Mtu anaweza kunyorosha huko sana sana ni Mwafrika.
Mwafrika. Alafu yeah.
Si unyoroshana je.
Funny thing, hata huyo Uganda alikuwa msanii up and coming. Hata wakati tu kama Matata tulianza, tulikuwa tunampigia hata backup dancing.
Yeah. Oh. Basi asi alichoka na nyinyi vile aliona mmeenda direct to the source.
So but sasa alianza sasa, unajua respect inaanza kunini, cause kuna vile unaweza view mtu, unajua unaweza kuwa nice msee
Kosa na unaona ka.
Yeah, afikiria ni fala.
ona,
Oh, hiyo ni nini?
yeah.
So lakini nini Matata yenyewe huko Norway waga inachezwa radio, wanajua nyinyi watu wao ama mlijumlia mwakudu gengeton mna target tu huku?
Yeah, so unapata nini, wana appreciate pia music ambayo iko na language ingine isipokuwa lugha yao, cause unapata kama Marimari ilichezwa sana kwa radio.
Yeah. Yeah.
But sasa vile huko kuna work ni lazima upitch ngoma zako.
Yeah.
Ni process, utume email, utume macover, tutume nini.
Yeah.
So kama Marimari ilichezwa na hii album mpya yetu wanacheza.
Yeah.
For some time tulikuwa hatuja focus na Norway as a music market
Na Norway.
Yeah.
kwa sababu tulianza kushika hapa mtaa, alafu thought process yetu ilikuwa ni like hii place itajipick to with time, because watu walikuwa wanatujua, ilikuwa tulikuwa tumedevelop a crowd, but ilikuwa niche crowd.
Yeah.
But tumeanza kukua more purposeful na more strategic nayo, especially the moment tuli realize tunaweza anza kuweka shows.
Yeah. Yeah.
So tumeanza kuwa more strategic nayo. So kama sasa hivi nimekwambia album tumetry kuiforce kucheza. Tulikuwa tumepatana, tulikuwa kwa event tukapatana na kama head mbigi wa radio fulani, tukajaribu hapo kumhanda kucheza, akatupoint towards the right directions.
Yeah. Yeah.
So tuna hope ni kitu ita grow with time, but also the type of songs that tuko nazo ni ile design to just to know the right songs, kujaribu kuzipitch na kuona kama watacheza. But like some of our songs kama versus T-shirt, like nimepatana na two people sasa randomly, wameniambia wamesikiza randomly kwa radio no.
Yeah. Oh, okay. Kusexting pia juu mi naona ni ya Norway kabisa.
Sexting.
Yeah. Mufil ni kama sina ni uimbaga hiyo chorus when I connect you disconnect nini.
Yeah.
Siko na kila milami ama?
Yeah.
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 Na feel ni kama inaweza wakuko, alafu iko very Kama msali wa radio iko friendly, iko radio friendly sana.
Radio friendly.
Yeah.
So kuna hiyo nini sasa. So nini ndio ilikuwa ngoma ya kwanza? Mapema ilikuwa ya pili?
Ay, pema.
Mapema ni ya tano.
Mapema ni ya tano. So gani ilikuwa ya pili?
Ah.
'Cause mi vile nimesema ndio discover online. So mi nilianzaga na Mapema.
Okay. Yeah.
Alafu I think after Mapema ndio ikakuwa hiyo zizizi.
Gengeton Love.
Kwa hiyo ngoma ya kwanza sasa.
Rurasho ilikuwa
Denge ndio uliona.
Tenye.
Denge, alafu
Okay.
Mare mare.
I think Maremare ndio Gengeton Love, alafu ya tano ilikuwa gani?
Achu.
'Cause mi saa vile niliwa discover siku ya kwanza niliwawatch hiyo siku jo, 'cause mavideo jo ika hapo kwanza mavideo ati nyinyi ndio uchora hizo scripts.
Yeah.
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 Mnafaa kuhayariwa hapa Kenya jo, 'cause mnafanyaga vitu za mimi nilikuwa najua ni hao ni moja wa lami ndio anawaduia like hiyo concept ya video.
Z.
So nilikuwa na assume nyuka chini na yeye mnaambia enyewe tunabonga juu ya hivi, sasa tu try kuivisualize.
Z.
So
Yeah.
ndogo.
Yeah. Kitu like as a group tumekataa, hatujai believe na ati tunaweza sijui keti kwa kiti, sijui set nyuma, then uanze kuperformia kamera hivi.
Yeah.
Haiendi. So just by hiyo small niche hapo lazima tunasumbua akili yetu.
Yeah.
Yeah.
Ni ile tumekuwa na ile process ya tulikaa nje ya industry tukaangalia from outside, tukaanza kutake notes like hivi ndo industry ziko, then like who are we na nini tunataka kufanya, and then hizi vitu tunataka kufanya, can they be picked from what our interests are, so that tuko tuna operate from a strong point.
Yeah. Yeah.
So it's kind of like ile one of the things that tulikuwa tunataka kufanya ni tuna enjoying sana kumake content na videos na stuff.
Yeah.
Na for example, in another world probably si tunafaa tuandikwe kwa kampuni mahali kama creative directors, kwa sababu we are always thinking of how to do things, how to do them differently.
Yeah.
So when it come kama for example kama tukisha record audios na tumekuwa satisfied na ngoma, tunaanza kufikiria okay, representation ya ngoma ni gani?
Yeah.
Unapata msee ameleta idea A, idea B, idea C, and then tunaangalianga really how do we go on the opposite side, because Mwafa akisikiza sexting, this is what already naona.
Yeah. Yeah, kwa mind yangu, yeah. Kwa mind yangu na expect ka computer, dem iko ile side, msee iko hii side.
Yeah.
Yeah.
How do we spin it? Kufanya tu ukuwe na like wow factor.
Yeah.
Alafu goal yetu inakuanga always hebu mute your video, hebu icheze, does it still make sense? Inakubamba bado?
Yeah, like the picture itself.
That the picture itself. Alafu number two, na test yetu inakuanga watoi, unajua watoi wanakuanga very honest.
Yeah.
Watoi wakiona kitu wakilike wanakuanga glued.
Yeah.
Na kama unaweza maintain the concentration, attention span ya mtoi, that means it's easier ku maintain attention span ya adult.
Adult.
So tunakuanga tunaandikanga hizo ma script. Apart from script, hata tunaandikanga direction. Because sometimes tunasema nataka hii kama nje itoke hapa ikuje hapa, ifanye hivi, ifanye hivi.
Yeah. 'Cause hii ya kichwa kwa box ni chini chini.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa idea kali sana. Hii ya super ni Maremare.
Mare mare.
Yeah.
Maria.
Alafu mapema very mkiwa kwa street walami wanashindwa hizi ni gani tena zimeletwa huku kwetu.
Sasa some of hizo vida ni random, because kuna vida tunashootingi tunasema hii ni improv. Mapema ilikuwa one of those.
Yeah.
Ni improv, tulikuwa tunatembea na cameraman na jamaa na direct na sisi. Tunaangalia hivi tunasema tushoot hapa.
Yeah.
Tunatembea tu hivi tunasema tushoot hapa.
So no, hakuna utiaji ya kanjo?
Ah, kuna bro,
Zi, hakuna.
Yeah, jo Kenya si uchoma jo.
tunaweza enda kushoot hata nje ya nyumba ya King.
Yeah.
Like literally.
Hakuna utiaji.
Ni hatujapata idea, but tunaweza enda.
Yeah. Kenya jo wagana za ovyo jo. Unajuaga hiyo like utry kwenda King wa Nairobi ni nani za shangaa buda.
Ah. But si Sakaja ameitoa hiyo.
Still.
Yeah.
'Cause ile kitu ita happen pia ni insecurity. Hauwezi tokea pale tu bila kujipanga.
Yeah. Yeah.
Itabidi pia security kuwe tight. As in hatukuwagi watu honest. So kuna vitu mob zile.
Yeah.
So mimi nilikuwa nafikiria ati kama hiyo lazima mko mlichoteana.
Ah, zi.
Mzee.
Oh, yeah, 'cause Nairobi hiyo time iko inabidi lazima uhire street.
Yeah.
Alafu mostly mtu ihayaga ni weekendi.
Yeah, okay.
So.
Funny thing, hata just the renting locations, Norway ni cheaper zaidi hapa.
Yeah.
Yeah, that's
Sisi kushoot video hapa actually ni expensive.
Too expensive.
Tulikuja hapa kushoot mavideo kadhaa. Like anything that tumeshoot hapa, tuna end up tuna use almost double the amount
Ile mnatumia kule.
yenye tunatumia huko, kwa sababu kitu ya kwanza ni efficiency. Some of our equipments ziko a bit old, so unapata tunachukua very many things when we could have used something simple.
Yeah. Yeah.
Because for example, sometimes tuna using light tu moja, but you will not tell.
Yeah.
Kwa sababu ni light moja but inatupatia options kama sita.
Yeah.
So inani minimize, for example, nisi hire a lot of things, that means less bulkiness, inatupea more flexibility.
Okay. But because hata hii idea yenyu vile mli execute idea ya ma nini chini chini ilitokea vizuri sana. Because the fact that ilikuwa half, like 3/4 Norway, alafu hii part kidogo ndio mlishoot.
Tulikujanga hiyo kuidirect hapa hivi, tulikujanga hapa Kenya, tulikuwa tumeandika script, tukaidiscuss, kila msee akai approve, because that's the thing inakuwa process.
Yeah.
Na kila msee ana approve, naituma Mako, Ezo, nani.
'Cause nani Meja pia alisema ati kulikuwa na argument juu ya ile chupa. Yeah. Kwa nini mlifanya igrabiwe hivi? Kwa sababu alikuwa anasema sijui ipigie kwa matako, sijui inafaa kwa huko. Basi alikuwa anasema hiyo idea kuishika hivi ilikuwa hakuwa yeye mwenyewe hakuwa happy nayo, mkaargue but akaacha mshinde. Kitu kaa hiyo I think alisema.
Yeah.
But later alikam kuona sense yake cause alikam unajua pia Mejja mwenyewe ni mcreative.
Yeah. Yeah.
Sana sana sana.
So alipofika tukambrief na script akacheki, cause kwanza akifika nakumbuka tu nilimwendeaga hapo chini inge elevator, naona kidogo anakaa ni kama ako plastic plastic hivi nini, but after tumembrief kuhusu ile script alichangamka vibaya sana. Kwanza aliposikia tunamvalisha kinyasa alikuwa amebambika sana na macrocs na manyonginyo.
Yeah. Yeah.
Because Mejja alifika costume, tulikuwa tumepanga costume yake ya kwanza. I think hakupenda ama au ilikuwa ndogo.
Ilikuwa ndogo.
So tukakimbia kununua manguo zingine na tunazibuy wapi? Sarit.
Yeah.
Actually hata yeye ndo alibuy kinyasa yake.
Bro. Yeah, oh yeah, actually.
Yeah, yani ni muizi sana.
Yeah.
Alitumiaga tu jamaa do akamwambia enda niletee kinyasa.
But unakumbuka hiyo tie ilikuwa ilibaiwa pesa ngapi? Pale manze Sarit wanabeba watu. Tie ilikuwa 5,000.
Yeah.
Tota.
Yeah, ile kinyasa iko pale.
Yeah.
Damn, okay. Yeah, hiyo ni do mingi jo. Kusi tumezoea tu second hand jo, so anaelewa pia. Oh, so ilikuwa
But ilikuwa very very easy kuwork na Mejja.
Ilikuwa very easy. Alafu ni ile design cause Mejja na character.
Yeah.
So ni easy ukichora kitu already tushamuona in it, alafu execution yake ni noma sana. Like in another world manze Mejja anafaa
Yeah.
Angekuwa actor mfiti.
Yeah, inakuwaga, yeah, hiyo najua.
afanye, mimi naweza mfanya Mejja kwa Mr. Bean afanye silent movies because I feel like he's a comical actor.
Yeah. Yeah. Yeah, anakuwaga nini mkali sana.
His face yake na
Charisma pia.
Yeah,
yeah.
Yeah.
but hata ukiangalia video zake kutoka kitambo mazee
Tambo ya
Yeah.
tukigrow ile like ile barua anaandika tu hivi
very creative.
Actually inspiration
yeah.
Yeah,
imetoka kwa video ya chini chini,
Video za Mejja.
zake.
niyo tulikuwa nasema how can we let hiyo vibe ya Mejja ya video zake venye alikuwa anafanya.
'Cause hii place utembea na dem hiyo ni nini gani? Ikiisha.
Hapo ni nini?
Ni Marish.
Ah, ni Marish.
Yeah. Oh. Alafu nini kuna kitu I think mlisema ilikuwa ni off air, I think kasiko wrong. Ati originally chini chini kwa inafaa kuwa Matata featuring Mejja na Kali.
Haikuwa inafaa kuwa hivyo. Ni ile like unapata tuko na ngoma tunatumia wasanii different mwenye, cause unajua like si obvious kila mtu atakujibu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni ile kaa kurusha ndoano mwenye ataishika utoke nayo.
Yeah. Ataishika twende twende. Yeah.
So funny thing kwa Chini Chini Mejja na Kali walivibe nayo, but ili take a bit of time.
Yeah.
So wakati Mejja anatuma ndio pia Kali amevibe nayo anataka kutu
Yeah. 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 Yeah.
Actually Kali alikuwa anasema ako kwa studio hiyo usiku ana record.
Yeah.
anataka kurekod.
So like imagine that hard process ya kuambia Kali ni aje.
Cheza chini chini. Yeah.
Kuambia Kali usirecord, tushapata verse ingine na tunafeel verse ina represent song.
Yeah.
But tukamchapia manze na very yeye ana make sense, anasema ah, hiyo ni perfect collaboration, because anasema ina make sense because Achu previously pia tulikuwa tunafaa ku have Kali, but alikuwa na feel hiyo song imfit, tukaifanya na STL, akasema hiyo ilikuwa collab kali because ilikuwa like perfect match.
Yeah. Kakwa cool. Yeah.
So the same thing akasema okay, hii ngoma na Mejja, that's a perfect match.
Yeah.
Yeah.
Oh, but hiyo ni kali sana, ni interesting juu so ilikuwa so perfect na Mejja that's jaifiga, yani everything happened the way it was supposed to happen.
Yeah, effortless.
Because pia walikaa nayo for how long beat yenye both of them, like mliwatumia wakakaa nayo for how long?
Over Facebook.
Around 2-3 months bana.
Two.
Yeah.
Mm.
So inamaanisha
Alikaa nayo.
Mm.
yeye angereact like just one week before, it
Yeah.
Mm.
would have been a totally different song.
Mm.
Yep.
Yeah.
Oh.
One even day, leave alone week, because this is the thing.
Mm.
Mejja tulikuwa tume reach out na kumbuka alikuwa hajajibu. So tuka reach out kwa Kali. Kali akasema ana record jioni.
Mm.
Yeah.
Kali akasema ana record jioni, Mejja akatuma verse.
Yeah.
Mejja kutuma verse.
Eish.
Ukisikiza hivi kwanza kwa group tu kila mtu anachizi.
Nashika kichwa hivi.
Eh.
Yeah.
Nyandua mali safi, eh?
Eish.
Yeah.
Yeah.
Really.
Ile design tu like ile kila mtu tu okay, and this is it. Like uko too sure this is it.
Yeah.
Because that was kind of like for me personally ilikuwa one of best verses za Mejja nilikuwa nimesikiza in a while.
Yeah, ilikuwa dope, ilikuwa dope sana.
Yeah.
Nini nini ni sijui town ya Mokoro zi nini slap kwa matako.
Eh.
Kumkata
Yeah, ilikuwa dope sana.
Alafu hata actually,
Mm.
Yeah.
so this is the thing. Tulikuwa tumefikiria kufit Kali kwa song.
Yeah.
So tukasema like okay, maybe tupunguze tutoe verse zetu.
Yeah.
So tulikuwa tunasema tuko willing kutoa verse 2 yetu.
Mm.
Mejja akasema si.
Yeah.
Mkitoa hiyo verse basi mimi hiyo yangu itoke.
Mm.
Yeah.
Cause alikuwa ameandika verse yake based
Mm.
Based on nyinyi.
on verse 2.
Mm.
Cause hiyo ndio ilimpea the vibe ya kuweza
Oh. The idea.
Mm.
kuandika hiyo song. So alikuwa na feel ina gel better na yeye.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause but vile ngoma ilianza, ngoma zagana na Marcus, ndio?
Mm. Ken.
Ama
Ken.
Ken.
Okay, niko Europe.
lakini zi after Ken nakuga ni Festo ama nini? Kuna
Eh.
Verse, yeah.
moja yenyu ile hucheza na hii nini wawili nini nini,
Eh.
Yeah.
ilikuwa ni Festo.
Eh.
Yeah.
Yeah, ni mimi.
Unajua yani
Mm.
Yeah.
inakuhook kabisa. So by the time Mejja na come
Eh, iko na wordplay.
Ni setup poa.
Eh.
unacheki ilikuwa nini poa sana yani.
Yeah.
Ilikuwa ngoma dope sana eh.
Ni setup poa.
Yeah.
Yeah, kwa sasa ndani ya ngoma
Yeah.
Mm.
kulikuwa na kama hiyo ngoma hapo hivyo ilikuwa ni kuwashika na flow.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu Richi ndiye alikuwa na ile na pika githeri na yeah, hiyo shit ilikuwa
Mm. Anapika githeri na gas.
Yeah, find humor hapo sasa.
dope. Sasa hiyo si tulibongaga juu yake kwa
Irony.
Eh.
podcast juu after tuisikie sinajua sili tu bamba.
Eh. Mm.
Alafu kuna fala alikuwa amezusha, sijui kama mliona kwa Twitter, akiuliza ati ngoma za Kenya zitakuwaje international na msana bonga.
Eh, tulionaga. Yeah.
So
Yeah.
Eh, actually tulijibungia hiyo kitu.
tulikuwa naambia some yeah.
Unakumbuka? Eh, kwa Twitter ile alikuwa anasema ati how is kupika githeri na gas
Yeah.
sijui a what in a song.
Yeah. So jo si tuko zile za Wakenya apikagi githeri na gas, unajua.
Eh. Mm-mm.
So ilikuwa like mtu amecapture hiyo moment in their own creative way.
Eh. Mm. Mm.
Lakini since tuko nasema vile Wakenya waga na kijiti kwa raha sahani, mtu ameamua kuichukua kusi kila kitu waga sijui ya learning moment, unajua hizo maupumbavu.
Mm. Mm-mm. Mm.
And that's the thing, like sometimes watu hawajui, unaona that part was very intentional for us.
Yeah.
Kwa sababu venye tu umesema tulikuwa tunajaribu kusema ni kinaya.
Mm. Yeah.
Ni kinaya. So it's kind of like how do we use kinaya yenye ni basic ni kila
Mm. Yeah, umeambiwa jo Kiswahili sanifu jo. Kinaya ni irony, eh?
irony, yeah.
Irony, yeah.
Yeah, jo nasikia jo Kiswahili sanifu jo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Zak, Zak, Zak.
Mm.
Yeah.
Mm.
Uelewa.
Yeah, but one thing naweza sema ni na big up Kali sana cause ye ni yule msanii nimeona anachukulia mziki ka contribution, cause kama Chu tulimtumia na alikuwa tu honest kusema feel hiyo kani vibe yake, na after tulitoa na Stella Mwangi
Yeah. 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 Mm.
He was the first person.
ali follow up akasema hey, Stella ilikuwa like a good match kwa hiyo song ni kali sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na same pia na Chini Chini tulipomwambia like Mejja sha come through, alielewa na akasema Mejja hiyo ngoma hata ni perfect match nini.
Mm. Yeah.
Yeah, so yeah.
Alafu unajua so far makolabo zake na wasee zimekuwa kali, so niko sure yenyu imekuwa kaa jina yake kali, eh?
Yeah. Mm. Yeah.
So niko sure yenyu eventually
So tunataka tu, yeah.
Yeah.
ikihappen. Mm.
Ita
It happened.
Yeah.
happen ni ile design.
Yeah.
Tunataka, yani tuna feel tukifanya ngoma na Kali tunataka tu iko next level.
Mm.
So tunataka tu tunai preserve cause ikicome nine tunataka tu ikam correct vinoma.
Yeah.
'Cause na Mejja ile ilikuwa perfect, ile hata ile kwa kijangu ilichezwa tu hiyo.
Mm. Yeah.
Alafu mjunia wangu, mjunia angekuwa round lazima tungekaa naye jo mapema.
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
Hata saizi uende tu mwambie mapema, utasikia amesema very fast mapema.
Mm. Yeah. Mm.
Alikuwa ameinuki sana.
Funny thing, sababu Chini Chini tuwacheza mtoi wa Marcus,
Mm.
Yeah.
Mtoi wa Marcus ameshikwa but anakupigia dance,
Mm.
Yeah.
anajua lyrics.
Yeah.
Na like tunapatanga video mingi sana from wazazi, you know, very funny thing. Ngoma zetu zinapelekwa kwa watoi
Yeah.
Mm.
sana.
Yeah.
Kama kuna mother fulani tu mlami anatumia video akwambia cheki mtoi wangu nikiekanga ngoma zenyu wacha kulia.
Mm. Mm. 'Cause 'Cause nini pia na feel kama hiyo afro beat ime grow sana Europe, si ndio?
Yeah.
Imepenya, imepenya.
Yeah, 'cause kwanza juu ya TikTok.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Yeah.
Sahi hiyo ndo that's the name of music.
Imepenya sana.
Yeah. Kwa lazima niulize, mshapatana na Tile, yaitwa Tile?
Chile.
Mani
Yeah.
Chile.
Tile Park bro ama?
Pak bro.
'Cause nikaa yeye pia ni dancer.
Yeah, Chile ni
Yuko nchi gani?
si ako hapa mtaa sahi.
Bana
Azi uko
Spain.
anakuwaga ni Spain ama?
Spain?
Spain.
Spain.
Yeah.
Oh, so mi natoa zile za ovyo za Africa, have you ever met? Sasa mimi toka Nigeria nauliza have you ever met? Oh, hizo joka nimetoa hizo. But saa nini, hii session imekuwa ni nice sana, but na guess ni time yetu ya kuhepa. But before tuhepa lazima niulize kitu moja.